Nisikilize Ray. Sawa.
Nakusikiliza, nakusikiliza.
Sisi hapa sasa hivi tunababaika bure. Hatuna uhakika wote kama watu wanakuja leo au vipi, kwa sababu toka itokee hiyo issue hawajasema chochote.
Wewe unajidanganya ndugu yangu, nakulia timing tu. Waishakuja kukulizia hapa, kwani shimaji hajakwambia?
Babe, wamekuja wapi?
Abby, please naomba kwanza malizana na Ray, sawa? Unaona mwenyewe mambo yako.
No, I wanna know. And I wanna know now.
Jamani, hebu nisikilize Abby.
Wamekwambia nini?
Solution tunafanyeje? Mimi nataka kuondoka hapa.
Unaondoka vipi? Yaani ndio umeamua uondoke au?
Hey, kwa sababu mimi sina kesi na kuendelea kukaa hapa maana yake ndio kuizidisha hiyo kesi. Mimi lazima jikatae niondoke maeneo haya.
Haina shida. Mke wangu, nenda juu kapaki vitu vyako na sisi tunaondoka.
Abby, I'm not going anywhere till I know everything and what's going on.
Jamani, nyinyi mtajijua wenyewe. Mkishakubaliana mtanipigia simu. Abby, gari lako nimeliacha hapo nje, mimi nachukua zangu time hapa. Naondoka mitaa hii. Wala hainihusu tena. Kwa elini.
Wewe bado hujaondoka?
Ah, uko nje kote tayari? Sema nasubiri kuingia sebleni tu hapo nimalize kabisa.
Wewe una wazimu? Yaani mimi nikuruhusu uingie ndani kwangu wewe? Hivi unajua kama mimi nina bunduki?
Sasa kiongozi, mambo ya bunduki au mambo ya kesi mimi yananihusu nini? Mimi nipo hapa bosi wangu natafuta riziki tu ndo maana niko hapa.
Ah, riziki eh? Sasa ngoja nikuvunje viguu vyako alafu tuone kesho unatafuta vipi riziki.
Ngoja ngoja kiongozi. Samahani. Mimi naondoka zangu, wewe endelea tu na maisha yako. Samahani kwa usumbufu.
Nenda bwana. Toka.
Lakini bosi hajaniambia hivyo.
Toka bwana. Sumbua hapa bwana.
Shh. Nisikilize, nisikilize. Hautakiwi kupiga kelele. Mimi mkono wangu nitauondoa tu. Maanake kitendo cha wewe kupiga kelele utasababisha hatari kubwa sana. Na mimi sipo hapa kwa ajili ya kukuzuru, okay? Yes, yes. So usipige kelele.